Hawa ambao nawaona hapa, mtazamaji wa Ochu TV, ndio ambao walikuwa mihimili ama ni key players wa Simba Sports Club kabla ya hata ya dirisha dogo la usajili, na mara baada ya kuondoka ama kutimka kwa baadhi ya nyota waliopo katika posti, basi imekuwa ni taharuki sana hapa. Namzungumzia Jean Marcus Baleke, moja kati ya masteka ambao walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha Simba anapata magoli muda wote na saa yote, lakini hivi sasa tunavyozungumza, kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Abdelhak Benchika, aliamua kumfungisha vilago kijana huyo na kuelekea kwao ama kurudi kwao kule nchini Kongo. Hali ni tete kwelikweli pale maeneo ya Msimbazi mara baada ya kuchezea kichapo kikali kwa wajerajera hao. Tunawazungumzia Tanzania Prisons, moja kati ya timu ambazo zimeimarika kweli kweli, kichapo ambacho kimsingi kimewauma sana mashabiki wa Simba, kimewauma sana mashabiki na wapenzi wa Simba, kwani ni aina ya kichapo ambacho hawakukitegemea kamwe kwa wakati ama kwa kipindi cha hivi karibuni. Ukiangalia ama ukitegemea au pengine ukitathmini na aina ya mchezo waliocheza juzi dhidi ya Jwaneng Galaxy, umekuwa ni mchezo wa standard za hali ya juu sana, lakini ni nini hasa ambacho kimwakuta leo na kikapelekea pengine kupoteza mchezo huo muhimu wa ligi? Of course ni majibu ambayo wenyewe wanayo na wanaweza kuyatoa majibu hayo hapa bayana kabisa mbele ya waandishi wa habari. Na of course katika moja na mbili ambalo nimeliangalia na nimelitathmini, Simba Sports Club ina madhaifu mengi, hasa hususan katika eneo la ushambuliaji, lakini pia katika eneo la ulinzi wa klabu hiyo. Na mzungumzia Che Fondoh Malone, na mzungumzia Enock Inonga Baka, hawa ni mabeki wakati wa Simba, lakini performance yao na kwa ujumla imekuwa ni tete kwelikweli. Lakini pia bila kusahau zipo nafasi mbili ambazo Simba inatakiwa zifanyie kazi msimu ujao, na hii moja ni nafasi ya beki wa kulia ambako anacheza na mzungumzia Shomari Kapombe, lakini pia kwa upande wa beki wa kushoto Mohamed Hussein. Ni beki ambazo zinaonekana zimechoka kwelikweli, na hivyo wanahitaji of course changes, wanahitaji mabadiliko pengine kuweza kuwa bora zaidi. Kama Tanzania Prisons imeweza kuwachakaza vikali Simba Sports Club, vipi watu wanajiuliza kwenye hatua inayofuata ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kama endapo Simba Sports Club itapangiwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo utakuwa wa aina gani na pengine hali itakuwaje? Kuna ambaye anatambua, kuna ambaye anafahamu uhalisia ama situation namna ambavyo itakwenda kuwa, lakini kimsingi ni kwamba hali ni tete kwelikweli pale Msimbazi mara baada ya kuchapika vikali sana. Na of course maneno yamekuwa ni mengi sana na majibu yamekuwa ni machache pia. Ni kwa nini Simba Sports Club imekuwa na madhaifu makubwa ndani ya misimu hii mitatu ambayo wameshiriki michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara? Hali hii ni mbaya maeneo gani, na pengine ni kitu gani hasa ambacho wanahitaji kubadilika au kubadilisha ili kuweza kuwa bora zaidi? Majibu ya swali hili pengine wachambuzi wa soka wanaweza wakatujuza mengi kwenye kipindi kinachofuata cha Sports Time ya Ochu TV. Na mimi pengine ni rejelee tu katika kuwachambua nyota hawa au nyota moja muhimu aliyeondoka, aliyefungashwa vilago katika dirisha dogo la usajili. Napenda kumzungumzia.